Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna mjadala hapo umeweza kutokea. Watu wanasema kwamba kwa kila ambacho kinaendelea na kati ya Zuchu pamoja na Mange Kimambi, na pia Mwijaku tukaona ametoa tamko lake kwamba bwana, kwa aibu hizi ambazo wanachafuana kina Zuchu, kina Mange Kimambi, kina bado Mange Kimambi by the way yeye ameolewa, lakini Mwijaku alikuwa anamaanisha hawa watoto wadogo ambao hawajaolewa kama kina Paula, Zuchu, Gigy Money, Abby Chams, kutupiana maneno hivi, kuvuana nguo na kudhalilishana kuna wapunguzia ile nafasi ya kuolewa huko mbeleni. Unaona bwana, kuolewa huko mbeleni. Sasa Zuchu akawa anadai kwamba yeye sio kwamba atakuwa wa kwanza kuachwa na Diamond Platnumz, wala hatakuwa wa kwanza kutolewa. So anadai kwamba chochote kitakachotokea katika maisha yake ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na mama yake pia tumeona amemsupport Zuchu kwa kumjibu Mwijaku kwamba unadhani ndoa ni dili kwetu? Hivyo unadhani ndoa ni dili kubwa sana? Unaona bwana, so hata mama yake pia haamini kwamba eti ndoa, ukipata ndoa ndo labda mtu unaheshimika au una bonge la dili, kwa sababu mama yake pia ni single mama, au sio? Mamake Zuchu Khadija Kopa ni single mama. So na yeye mamake anaamini kwamba ndoa sio kila kitu. Unaona bwana, ndoa sio kila kitu. Na Zuchu pia yuko mguu ndani mguu nje kwa Diamond Platnumz. So anasema kwamba ikitokea Diamond Platnumz amemuoa sawa, ikitokea hajamuoa sawa, kwa sababu anadai hata kuwa wa kwanza kuachwa, hata kuwa wa kwanza kutelekezwa na Diamond Platnumz. Lakini anasema yeye sio kwamba anamng'ang'ania Diamond Platnumz, ila wameng'ang'aniana, kwa sababu anadai Diamond Platnumz sio mtoto mdogo kwamba bwana amemwekea bastora kichwani akamwambia nataka uwe na mimi. No, ni wameng'ang'aniana, wote wanahitajiana. Anasema kwamba mimi naendaga kwa Diamond Platnumz pale anaponihitaji na sijipeleki mwenyewe. Unaona bwana kwamba Zuchu sio kwamba eti anajipelekaga mwenyewe, ni pale ambapo Diamond Platnumz anajisikia kuwa na Zuchu basi anamuita Zuchu, wanaenda wanaenjoy. Kwa hiyo anadai kwamba sio kwamba eti mimi na Diamond Platnumz, mimi namng'ang'ania Diamond, ila tunang'ang'aniana. Sasa hapa bwana, kuna mada imeweza kuibuka, anasema hebu jamani tuongeeni ukweli. Hivi mnahisi kuwa Diamond Platnumz atamuoa Zuchu? Yakaja akasema kwamba tuongee ukweli hapana, tukiongea ukweli ni hapana ise. Mimi naona hapana, haitakaa itokee. Zuchu hana hadhi ya kuolewa na Diamond Platnumz. Huyu akaja akacheka tu. Yakaja akasema hakuna kitu kinaitwa ndoa kwa Diamond Platnumz. Anasema siku akioa tu na Freemason itafanya kazi yake. Anasema hilo ndo sharti alilopewa, marufuku ndoa, ataishia kuzaa tu bila ndoa. Do, mara ya kwanza walisema Diamond Platnumz yuko Freemason na haruhusiwi kuzaa. Lakini mwisho wa siku akaja akapata watoto. Sasa hivi amehamisha tena, wanasema Diamond Platnumz yuko Freemason haruhusiwi kuoa. Unaona bwana, akioa tu wanasema Freemason itafanya kazi yake na itamuondoa duniani. Da, noma kweli kweli ese. Noma kweli kweli ese. Huyu akaja akasema kwamba mkuu anasema kwamba mkuu wa Freemason, wewe ndo mkuu wa Freemason. Anasema ila binadamu bwana mna mambo. Huyu akaja akasema jamani, eti siku akioa Freemason itafanya kazi yake. Kwa sababu kwamba unadhani kuolewa ni dili kubwa. Anasema hebu mwacheni Mzanzibari atumie hela atakavyo, hata akiachwa aache historia nilizitumia kishenzi. Unaona bwana, so hapa anasema kwamba kuolewa sio dili sana, kuolewa sio kitu kikubwa sana. Anasema mwacheni Mzanzibari ale maisha, mwacheni Mzanzibari ale bata. Anasema kwamba hata kama akitoka siku akitoka, basi anaacha historia kwamba nilizitumia zile pesa za yule jamaa, nilizitumia. Hata Diamond mwenyewe amemruhusu, amemwambia kwamba kula pesa ujisikiavyo. Anamwambia kwamba kula pesa za Diamond Platnumz ujisikiavyo. Kwa maana yake Zuchu amesharuhusiwa atumie pesa jinsi ambavyo anajisikia, jinsi ambavyo anataka. Na kuna kipindi ambapo Zuchu aliweza kuposti video, alikuwa akicheza wimbo wake wa Hani akawa anadai kwamba pale ambapo ni vibe la pale ambapo unakuwa umepewa taarifa kwamba bwana mzigo au pesa malipo ya Wasafi Festival tayari yameingizwa kwenye akaunti yako. Lakini vile vile Zuchu akadai kwamba hizo pesa ambazo amelipwa za Wasafi Festival yeye hazitumii kabisa katika matumizi yake ya kawaida, ila anatumia pesa ya baby. So anasema ana enjoy kweli kweli kwamba mzigo umeingia kama milioni 200, lakini pia hazitumii katika matumizi yake ya kawaida. Matumizi ya kawaida anatumia pesa za Diamond Platnumz. Unaona bwana hawezi kutumia pesa zake wakati baby wake yupo. Huyu akaja akasema kwamba unamaanisha kwamba asipoolewa na huyo Diamond Platnumz atakufa ama? Huyu akaja akasema mbona ni mwanamke kama wanawake wengine tu, hao wivu tu binadamu bwana, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz kama ilikuwa ni wa kuoa angemuoa Tanasha, ila Zuchu kuolewa maybe akaroge hapa, hapana, isiye ndoa kabisa yani. Anasema kwamba bali ni kupewa moyo tu, naye ajisikia kama anapendwa, hakuna lolote. Angekuwa anapendwa huyu asingepigwa matukio kama yale. Unaona bwana. So hapa anasema Zuchu anapewa moyo tu na Diamond Platnumz. Kama Diamond Platnumz angelikuwa ni mtu wa kuoa angemuoa Tanasha Donna Oketch. Sio ZARI tena jamani. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba nimekaa pale kama akiolewa, kwa sababu kwamba ni kwa bahati sana kiukweli. Huyu akaja akasema woi, labda afa azaliwa upya na Diamond Platnumz anajua kuwa anapendewa hela na si kingine, so akiona atakuja kugawana mali kwamba si kingine akioa atakuja kugawana mali na mwanamke, kwa hiyo hilo kwake halipo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.